Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, huku mkiukomboa wakati. Na anasema msiwe wajinga wala msiwe wenye kulewa. Sikiliza kwa makini, itakusaidia. Ninaposema mtafute Mungu kwanza, maana yake ili uweze kumtafuta Mungu kwanza zamani hizi za uovu, jambo la kwanza ni lazima uwe na hekima. Lazima uwe na hekima. Hekima inakupa nafasi ya kufanya maamuzi sahihi. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alimpa nafsi. Kwenye nafsi yake ameachilia kitu kinaitwa akili, ameachilia utashi, ameachilia hisia. Kwenye utashi ndiko nguvu ya maamuzi inakopatikana, na huko ndiko tunaachilia kipimo cha mtu duniani. Mtu anapimwa kwa hukumu zake. Biblia inasema mfalme anapimwa kwa hukumu, kwa hata mwanadamu anapimwa kwa maamuzi yake. Na kwa sababu mwanadamu anapimwa kwa maamuzi yake, uwe na hakika zamani hizi za uovu tutakupima kwamba wewe uko sawa au hauko sawa kwa kucheki maamuzi unayoyatoa. Haijalishi upo mahali gani ofisini, cheki katika kikundi cha watu unaofanya kazi pamoja nao, maamuzi unayoyatoa yapo kwa namna gani? Kwa maamuzi unayoyatoa tutapima kwamba zamani hizi za uovu wewe uko upande gani, uko upande wa giza au upande wa nuru. Cheki mahali ambapo upo nyumbani, kwenye familia, maamuzi unayotoa tutakupima kwa hayo maamuzi. Wewe uko katika level gani? Uko katika namna gani? Unamtanguliza Mungu au umemkataa Mungu? Katika kila eneo, katika kila kona, tutakupima kwa maamuzi yako. Na hata hizo zamani za uovu pia tutakupima kwa maamuzi yako. Waliokuwa katika nyakati za Nuhu walipimwa kwa maamuzi yao, wakaonekana hawafai kuendelea kuwepo duniani na Mungu akawaondoa. Inawezekana hata unayenisikiliza hii siku hii ya leo, inawezekana ikawa ni siku yako ya mwisho kusikiliza sauti hii ambayo ninaiachilia kwako, na kwa sababu ni siku yako ya mwisho, yanapokutokea uwe na hakika waliobaki duniani watapima kwa maamuzi yako uliyoyafanya. Watasema huyu alimkataa Mungu, na utapelekwa kama wanavyopelekwa wengine kwa sababu umemkataa Mungu. Lakini wengine watasema huyu alimpenda Mungu sana, basi watakusindikiza kwa kama vile wanavyosindikiza waliompenda Mungu. Lakini ndani yake Mungu naye atakuwa na mkakati wa kwake, atakaye kupima kwa maamuzi uliyoyafanya ukiwa duniani. Ataona wewe unafaa kukaa katika hema lake, unafaa kukaa katika shamba lake, unafaa kukaa katika sehemu ambapo Kristo alisema ninaenda kuandalia makao. Lakini akipima akiona haufai, anakuweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupima kwa maamuzi. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali wenye hekima, huku mkiukomboa wakati, kwa sababu hizi ni zamani za uovu. Na jambo moja wapo ambalo linafukuza hekima kwa maisha ya mwanadamu, nifuatilie kwa makini sana. Kama unataka uwe na hekima, kwepa sana ulevi. Narudia, kama wewe ni mlevi wa pombe na unanisikiliza, wewe ni mlevi, na kwa sababu ni mlevi unanisikiliza, ili hekima yako idhihirike kwamba ni njema, kwepa sana ulevi. Na mnajua wengi kwamba watu wengi ambao ni walevi huwa wanaweza hata kuchapwa fimbo na watoto wadogo. Mahali popote anaweza kafanyiwa jambo lolote, yaani akili yake kwa kutumiwa inakuwa imevurugika kiasi cha kwamba haina namna ya kufanya kile ambacho kinastahili, isipokuwa anakuwa kama zezeta. Kwa nini? Kwa sababu hekima imekufa, yatabaki matusi. Ndio maana unakuta walevi wengi wanatukana sana matusi. Kwa nini? Kwa sababu akili yake kuna mahali pamefiatuka. Na kwa sababu pamefiatuka, basi uwe na hakika kinapitishwa kila kitu kinachoruhusiwa tu, kina pasipo hata kuchujwa kinapitishwa. Na ndio maana unakuta wanakuwa na matusi mengi sana. Ameoa, anampiga mke wake nyumbani, kama ni mwanamke ameolewa, anagombana na mume wake nyumbani. Kawaida tu inakuwa ni kawaida. Au wote walevi unakuta wanapigana, wanafanya vitu mbele ya watoto wao, wanafanya pasipo hata kufuata hekima ambayo Mungu anaiachilia. Kwa nini? Kwa sababu ulevi Unaua hekima.